Sasa ikiwa tutataka kutenganisha dunia na dini, hiyo ndiyo njia tunaowapotezea watoto wetu, na hapo ndipo wanapopotea, na hapo ndipo wanapochanganyikiwa. Hakuna tofauti ya dini na dunia, ni vitu viwili vinaendana. Ukiishi katika hii dunia, ishi jinsi dini inavyotaka, dunia na akhera, lakini sio dini na dunia. Hivyo ndugu zangu, tukiacha hili la kuwatofautisha eti kuna watu wa dini, hakuna watu wa dini na watu wa dunia. Kuna watu wema na waovu, kuna watu wasomi na wengine hawakusoma. Kwenye masala yote ya kheri, sawa iwe ni maslahi ya dunia au ya akhera, tuwapeni moyo, tusiwavunje moyo. Na kuwapa moyo ni kuandaa makongamano kama haya, kuambia yule injinia tumefaidika bwana, asante. Kuambiwa yule daktari tumefaidika bwana, shukran. Hata yule anayeimba nyimbo nzuri pia naye tumwambie na wewe tukakutambua, asante. Na vijana na wajua mimi walivyoanza kutoa anashid kwenye mazingira wanaoishi, walipambana na mashekhe wakawatolea fatwa mbovu mbovu za kuwavunja moyo. Anashid haram pia haifai anashid, mwaimba wa anashid ni makhanifi, astaghfirullah alazim. Vijana wale na wajua wengine wameacha, wamesema basi kama hii ni haramu bora tukaimbe kabisa. Wakaingia kwenye zile mwanzo mwazijua, hata hapa kuziimba siwezi, ufanya hivi fanya hivi, ameingia huko, fanya hivi na mengine nyote mwafahamu. Wameacha kwa sababu kule hata kama hawapata kuambia shukrani, wapata pesa, wapata shuhra, wajulikaniwa, waheshimika, hata kaimba nyimbo chafu. Leo imekuwa vijana hawa wakiimba nyimbo nzuri, maneno mazuri. Niambieni nyinyi, mmeona ubaya gani hapa nyinyi waliposimama kuisifu Al-Firdaus? Kuna ubaya gani pale nyinyi mnapowaambia hawa vijana wenye sauti nzuri kwamba haya mnayoyafanya ni haramu? Hawa washindwa kwenda kwenye kuimba. Wallahi hao mnaowasikiliza waimbaji hawawezi. Vijana wana sauti nzuri ajabu, wanaweza wakaimba shaka wakaorusha roho nyote hapa. Hivi mtajifaharisha Tanzania mujaze waimbaji wa kurusha roho? Kwa hivyo ndugu zangu, hili jambo la vijana wetu liwe makini. Hakuna asiyejua umuhimu wa vijana katika mujtama. Vijana ndio rasilimali. Hatuna vijana, hatuna mustakbal. Kama tunavyohifadhi mengi, vijana wetu tuwahifadhi ya kuwapa elimu ya sawa, fikra sahihi, na vile vile tuwashajiishe kwa mali zetu na hali zetu, ili wawe ni sababu ya kujenga mustakbal wetu. Nawashukuru ndugu zangu wa Al-Firdaus pamoja na Tamea kwa kunialika na nikaweza kufika na kushirikiana pamoja nao katika jioni hii njema inayowahusu zaidi vijana. Na nafikiri kila atakayekuja hapa atazungumzia vijana, maana leo ni siku yao. Kitu ambacho nimegundua katika kuzama kwangu kuamiliana na vijana, bali hata kusafiri nao au kukaa nao na kuwauliza maswali mengi kipindi cha miaka 10 Shababul Mustakbal, nimekuja kugundua jambo moja, labda watakubaliana na mimi, kuwapa mwongozo vijana. Mara nyingi vijana wenyewe wakazungumza na wakajieleza ni challenge zipi, changamoto zipi wao wapambana nao. Sisi huwakusanya, nikasimama mimi na mwingine, tukaanza tu kueleza na kuwatolea maaya kwenye Qur'ani na mahadithi na mifano katika masahaba, lakini kisha yale madukuduku walionao na shubuhati zile hatuwapi nafasi wakajieleza. Mimi kwa muda huu mchache nataka niwaeleze vijana wana matatizo yapi, na ikiwa katika vijana wataona haya ninayozungumza sio kweli, alafu baadaye wanifuate waniambie. Vijana wetu matatizo wanaokumbana nao, wamechanganyikiwa. Hali kweli sisi ikiwa tunaitwa na maduati na mashehe wetu tuwe ni vijana wenye misimamo ya dini kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli yawezekana sisi vijana kwa mfumo huo tunaotakiwa sisi tuwe, twaweza sisi kuwa mainjinia na tukawa mapilot na tukawa madokta na tukawa pia wachezaji mpira au labda msanii katika masala ya kheri na mazuri. Anakwenda kwenye msikiti, anamsikiliza shekhe juu ya mimbar, anatoa vipande vya aya kwenye Qur'ani, Vinavyomgusa moyo wake mpaka kumtoa machozi. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Dunia mbaya, dunia inadanganya, mali ndio inayotumaliza. Hamna chochote katika ulimwengu, yote ni udanganyifu. Lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu. Maskini ndiye atakayeingia janna mwanzo. Hatujaumbwa kwa ajili ya kutafuta mali, hatujaumbwa kwa ajili ya kutafuta pesa wala vyeo, hatujaletwa hapa kupeleka watoto wetu kwenye mashule na maskuli. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kijana mpaka anatoka na machozi analia, akitoka nje anasema sina haja na huu ulimwengu. Maneno niliyosikiliza kwa shekhe amenifanyia kwamba huu ulimwengu wote hauna maana. Kisha anakuja upande wa pili, anaona taasisi ya Al-Firdaus inaandaa jambo kama hili, TAMEA vijana wapewe tuzo kwa kazi zao nzuri za kuchangia jamii. Kazi zipi? Si ni ulimwengu? Si ndio yale tuliosikiliza kwenye msikiti tukiambiwa kwamba yote haya hayana maana, pesa zinapoteza, dunia inaharibu watu, lazima tuwe ni watu wa Mungu, tuko duniani siku mbili. Wanachanganyikiwa, wanajipata sasa, aidha waamue moja kati ya mawili, aidha wafunge virago vyao, wabebe nguo zao na misiwaki yao na vyakula vyao, wakashinde misikitini, wafanye kazi ya dawa, wakisoma Qur'an na sala tahajjud, wakisubiri malakul maut aje wafe waende zao janna. Au tuingie kwenye ulimwengu tuhesabike sisi ni katika watu wenye maendeleo ya dunia, lakini wama lahum fil akhirati min khalaq, akhira hakuna chochote. Hii ni reality, haya ni mambo ya ukweli. Ndugu zangu Waislamu, acha niwaambie, khitab kama hizi, mambo kama haya ndiyo yanaowachanganya vijana. Hali kweli tunaweza kumix vyote viwili kwa wakati mmoja? Tatizo linakuja wapi ndugu zangu? Tumekuja kuweka jambo mukabil. Tulikosea tuliposema dunia akhera, sisi tukasema dunia dini. Hili neno wallahi ndilo lilotutia watu kwenye matatizo. Tuliona kama kwamba dunia na dini ni vitu viwili havipambani. Dunia na dini ni vitu vina mielekeo tofauti, na ndio maana leo tukagawanywa. Hivi mimi ni mtu wa dini kwa sababu mimi ni imamu wa msikiti, natoa mauidha, lakini daktari ni mtu wa dunia, hata kama yajitolea kupasua watu bure. Anayekuja katika sehemu ambayo hatuna hospitali, hatuna library, akatujengea yote, hatuoni kama sadaka. Lakini atakayekuja kutujengea msikiti, hata kama tuna msikiti 10, aongeze msikiti wa 11, tutasema takbir, mashallah, huyu ndiye mtu wa khair, mtu wa dini. Anayekuja na suti yake kuja kutufungulia library akatuwekea kila aina ya vitabu kututoa ujinga, huyo hatuwezi kumwita ni mtu wa dini. Lakini atakaye tahfidh al-Quran tutakuwa huyu ndiye mtu wa dini. Swali iko hapa, dini yetu ya Kiislamu imetugawa. Na leo nataka niwaambie vijana watakapoelimishwa na Al-Firdaus, mtakapowalea vijana muwaletee mashekhe, mfano akina Sheikh Abdul Qadir ndugu yangu habibu wangu Al-Ahdali, mfano akina Sheikh Walid na wengine ambao wamefungua vichwa vyao na kina Muhammadain. Mashekhe hawa wataweza vijana vipi wataweza kubalance baina ya dunia na dini, na kwamba hivi vitu ni vitu vimoja. Nini na dunia ni nini? Dini ni nidhamu ya Mungu, sheria za Mwenyezi Mungu. Dunia ni platform, ni sehemu ambayo utatabikisha hiyo dini. Leo hata ukisoma fiqhi, kuna fiqh ibadat ni kidogo sana, lakini muamalat ni nyingi. Kwa nini? Kwa sababu muamalat kuna unazungumziwa alaka baina ya wanadamu, za kibiashara, alaka za kununua, uharamu wa riba, yote haya na yote ni dunia. Sasa ikiwa tutataka kutenganisha Ni hiyo ndiyo njia tunawapotezea watoto wetu, na hapo ndipo wanapopotea, na hapo ndipo wanapochanganyikiwa. Hakuna tofauti ya dini na dunia, hakuna tofauti ya dini na dunia, ni vitu viwili vinaendana. Ukiishi katika hii dunia, ishi jinsi dini inavyotaka. Lakini lau tungeweza kuweka kila kitu mahali pake, tukasema ni akhera, hapo ndipo tulipochanganyikiwa. Ukitaja dunia, taja akhera. Mungu kwenye Qur'an anasema tafuta kile Mungu alichokupa, ad-darul akhirah. Hakusema dini, alisema tafuta akhera. Kisha akasema wala tansa nasiba, kwa sababu ndivyo vitu viwili tofauti, dunia na akhera, lakini sio dini na dunia. Hivyo ndugu zangu, tukiacha hili la kuwatofautisha eti kuna watu wa dini, hakuna watu wa dini na watu wa dunia. Kuna watu wema na waovu, kuna watu wasomi na wengine hawakusoma. Kwenye masala yote ya kheri, sawa iwe ni maslahi ya dunia au ya akhera, tuwapeni moyo, tuwapeni moyo, tusiwavunje moyo. Na kuwapa moyo ni kuandaa makongamano kama haya, kuambia yule injinia tumefaidika bwana, asante. Kuambiwa yule daktari tumefaidika bwana, shukran. Hata yule anayeimba nyimbo nzuri pia naye tumwambie na wewe tukakutambua, asante. Na vijana na wajua mimi walipoanza kutoa anashid kwenye mazingira wanaoishi, walipambana na mashekhe wakawatolea fatwa mbovu mbovu za kuwavunja moyo. Anashid haram pia haifai. Anashid mwaimba wa anashid ni makhanithi, astaghfirullah alazim. Vijana wale na wajua wengine wameacha, wamesema basi kama hii ni haramu bora tukaimbe kabisa. Wakaingia kwenye zile mwanzo mwazijua, hata hapa kuziimba siwezi. Fanya hivi, fanya hivi, ameingia huko, fanya hivi na mengine nyote mwafahamu. Wameacha kwa sababu kule hata kama hawapata kuambia shukrani, wapata pesa, wapata shuhra, wajulikaniwa, waheshimika, hata kaimba nyimbo chafu. Leo imekuwa vijana hawa wakiimba nyimbo nzuri, maneno mazuri. Niambieni nyinyi, mmeona ubaya gani hapa nyinyi waliposimama kuisifu Al-Firdaus? Kuna ubaya gani pale nyinyi mnapowaambia hawa vijana wenye sauti nzuri kwamba haya mnaoyafanya ni haramu? Hawa washindwa kwenda kwenye kuimba, wallahi hao mnaowasikiliza waimbaji hawawezi. Vijana wana sauti nzuri ajabu, wanaweza wakaimba shaka wakawarusha roho nyote hapa. Hivi mtajifaharisha Tanzania mujaze waimbaji wa kurusha roho? Kwa hivyo ndugu zangu, hili jambo la vijana wetu liwe makini. Hakuna asiyejua umuhimu wa vijana katika mujtama. Vijana ndio rasilimali. Hatuna vijana, hatuna mustakbal. Kama tunavyohifadhi mengi, vijana wetu tuwahifadhi ya kuwapa elimu ya sawa, fikra sahihi, na vile vile tuwashajiishe kwa mali zetu na hali zetu, ili wawe ni sababu ya kujenga mustakbal wetu. Na utanisamehe sana bwana Watani, jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.